Umoja wa madereva wa Costa Dar es Salaam wamesema kwamba wao si makaidi wa sheria bali wana changamoto ya ukosefu wa vibali vya usafirishaji ambavyo imekuwa ngumu kuvipata. Madereva hao wameyasema hayo katika mkutano uliomhusisha kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani Wilbrod Mutafungwa leo jijini Dar es Salaam.
Isa Salum Isa ni dereva wa Costa. Changamoto ilikuwepo mbele yetu ni kama ulivyomsikia huyu mwenzangu hapa aliyopita. Tatizo kubwa madereva si kwamba wakaidi, si kwamba madereva wanapingana na sheria iliyopo. Tatizo ni kwamba LATRA ndio inakuwa chanzo kikubwa cha madereva kuonekana kwamba wanakwenda kinyume na taratibu za sheria ya nchi. Kama alivyosema huyu bwana, dereva tajiri ananunua gari milioni 60. Hawezi kushindwa kibali cha milioni 1, lakini tatizo upatikanaji wa hicho kibali ndio imekuwa changamoto. Inapelekea sasa mpaka madereva wanakuwa na mitihani mikubwa na hii mamlaka husika ambayo inatoa vibali. Tulikuwa tunaomba sasa jamani, kwa kupitia hivi vyombo vya habari, jaribu kurusha hizi habari zetu zionekane kwamba sisi si wakorofi. Tatizo letu ni kwamba tunatakiwa tupewe kibali sahihi ambacho kitatupa mamlaka sasa ya kuweza kufanya kazi ili tusiwe na tatizo na vyombo vyetu vya dola vilivyopo barabarani. Hiyo likiwa liko sawa, nadhani hutaona tatizo lolote kwa madereva. Na hiyo wanavyosema kwamba eti madereva wanatembea wamekunywa pombe, sio kweli. Sio kweli kabisa.
Tuamudi Gereza. Kikubwa changamoto yetu tulisikiza, kwanza tuliitika wito wa kiongozi hapa, lakini changamoto yetu kubwa kwamba sisi ni tunasumbuliwa na LATRA barabarani, kwamba amekuja kutueleza kwa nini tunasababisha ajali ovyo, lakini kwamba tunaonekana kwamba dereva anaendesha kwa kutumia kilevi, lakini jibu kwamba sio kilevi. Dereva anaendesha amebeba familia, anakuwa na stress kwa sababu ya LATRA. Kwanza vibali hawatoi, alafu faini zao zimekuwa too much. Mtu unaenda Tanga ni 600,000 au 650,000, unaenda njiani unapigwa 750,000. Hivi kuna dereva ambao ataendesha gari kwa amani? Hakuna. Ndio maana unakuta dereva anatembea mwendo wa fujo kwa kuwakimbia wao, wanasababisha ajali barabarani. Umeona? Mtu anaenda Dodoma kwa 700,000, anafika Mikese anapigwa 750,000. Umeona? Hakuna dereva, mtu anaona hapo hajaacha hela nyumbani, mafuta hajajua anaenda vipi, na ile gari ni ya bosi, hajajua tarasa shilingi ngapi. Kwa hiyo issue sisi sio kama madereva au mabosi wa gari za kukodishwa, sio kama hawana uwezo wa kulipa. Watangaze tu, watoe vibali ambavyo vitakuwa huru, watu wafanye kazi, afu wataona kama kuna ajali zitatokea upande wetu sisi.
Mimi ni dereva naitwa Saleh Abdalla Hussein, na huwa tunasafirisha watu misiba, harusi, umeona. Sasa tatizo linakuja ni kwamba unalipa kibali 360,000, LATRA wanakupa. Unaingia barabarani, anakuja anakukamata usiku, anatembea na gari ndogo, anakimbiza gari, anakuambia unatakiwa ubebe wazungu. Mtanzania hawezi kubeba. Sasa afu anakuandikia faini 750,000, milioni 250,000. Hii faini imetoka wapi?
Sisi polisi hatuungi mkono hata kidogo. Hatuungi mkono hata kidogo jazba za aina hiyo, kwa sababu kufanya hivyo ni makosa, na ukijiingiza kwenye vitendo kama hivyo utakuwa umefanya kosa la jinai na tutakushughulikia ipasavyo. Hatutajali kwamba wewe ulikuwa una haki yako unaitafuta. Haki utaipata kwa kupitia utaratibu ambao umewekwa, utaratibu wa kisheria na si utaratibu wa kihuni, au sio? Hiyo naomba ibaki hivyo kwenye kumbukumbu za mazungumzo yetu. Watumishi wa serikali wote walioko kwenye kazi wanatekeleza majukumu yao lazima waheshimiwe, kama ambavyo na nyinyi mnataka wafanye nini? Wawaheshimu. Sasa michango yenu hapa inaonyesha kwamba wengi hamna leseni za usafirishaji. Ni kwa nini tunasema hivyo? LATRA ndio chombo cha serikali chenye mamlaka ya kutoa leseni ya usafirishaji. Na leseni ya usafirishaji anapewa aliyeomba hiyo leseni. Na ili gari ikamilike kufanya shughuli za usafirishaji, iwe ni abiria, iwe ni mizigo, sharti la kwanza ni leseni ya nini? Usafirishaji. Lazima ikaguliwe, ndipo inaruhusiwa kuingia barabarani na kubeba abiria au kubeba mizigo. Na kazi yetu sisi jeshi la polisi ni kusimamia sheria zote za nchi kuhakikisha kwamba Hazivunjwi. Kwa hiyo wale wasafirishaji, madereva wenye magari ambayo hayana leseni za usafirishaji, wawe wanaweka magari yao, wanaegesha magari yao hapa Biafra au mahala popote pale hapa Dar es Salaam mpaka mikoa yote. Tunawakumbusha kwamba wasiingize magari yao barabarani kwa kufanya biashara za kubeba abiria, ni kuvunja sheria. Na tayari sisi jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani, katika operation hizi zinazoendelea tumeshatoa maelekezo kwa askari wetu kuhakikisha kwamba wanayakamata yale magari na kuchukua hatua. Sasa kama ni dereva huko hapa, ujue kabisa kwamba kama una kibali askari watakushughulikia kwa kufata sheria. Tumeshaweka beria zetu kadhaa maeneo mbalimbali. Tunapokwenda kwenye sikukuu tumeweka beria tayari. Kama una leseni ya usafirishaji utaondoka pale, utakwama.